26, okay.
Na ni maelezo zaidi yakiendelea kutolewa ndani ya wodi hii ya mara baada ya watoto kuzaliwa, na rais alikuwa akipata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji. Na sasa kuna zawadi ambazo zinatolewa pia kwa ajili ya kina mama ambao tayari wamekwisha jifungua, na ni zawadi hizo maalum kabisa kutoka kwa rais kwenda kwa mtoto na kwenda kwa mzazi. Na natolewa maelezo mafupi kuhusiana na kile ambacho rais amekiweka katika zawadi hizo maalum kabisa, akitoa pongezi kwa kina mama hawa baada ya kujifungua. Na maelezo zaidi yanaendelea kutolewa na Dr. Ntomoka kuhusiana na kile ambacho kipo hapo. Wakati huo pia rais akiendelea kusalimiana na wale wanaoendelea kupata huduma matibabu katika wodi hii maalum kabisa, ikiwa ni miongoni mwa wodi zilizopo katika jengo hili ambalo linazinduliwa hii leo. Na vile vile hapo pia rais anatoa zawadi kwa ajili ya kumpa pole, lakini vile vile akipata maelezo kidogo.
Na vile umeshatibiwa, si ndio? Haya,
Naam. Huyu alikuwa ni mmojawapo na anakwenda kwenye kitanda kingine pia kuweza kuzungumza mawili matatu na yule anayepata matibabu katika kitanda hicho.
umeshapata watoto wangapi? Nimepata watoto wawili. Wawili. Huyu watatu ndo kaleta shida.
Ndio.
Lakini unaonaje?
Nimetibiwa vizuri tu. Na madaktari wako vizuri. Mtaleta kama inawezekana. Asante.
Naam, zawadi kidogo pia naye akipatiwa na pongezi mara baada ya matibabu ya kupata hapa. Lakini pia
Huko nimekuona.
Unaitwa nani?
Naitwa Vionesi Kigoma Kasulu.
Diones, umetokea wapi? Kigoma kule kwetu Kasulu.
Ndio.
Umeshapona kabisa?
Ndio, nimeuguza mtoto.
Unauguza mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani?
Niko tayari.
Na ukirudi utaambia nini wewe?
Nitawahadisia kule unatibiwa bure, unakula bure. Ndio.
Na kwamba wawahi mapema hospitali, tatizo lisitokee.
Sawa, ndio. Ndio.
Haya, ulakoze.
Haya, asante sana.
Huyu ndo mama wa yule mtoto, mama wa yule mtoto aliyelazwa pale kwa sababu ya shida ya kuzaliwa nayo, na alishafanyiwa operation huko nje kabisa, haikuwezekana.
Ndo mama
Amerudi, hii ni operation ya pili.
yule katoto kalolazwa pale.
Ndio.
Okay. Haya, hongera na pole. Haya, asante sana.
Yangu. Haya.
na maelezo zaidi yakiendelea kutolewa kutoka katika wodi hii namba 3 ya jengo hili la wazazi, na tupate pia maelezo zaidi.
Kifaa chako lakini cha kidogo.
Nimekaa na kifaa changu hapa juu sasa nimekukuta hapa hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sewa Solea Abdalla, nimetokea Songea, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo.
Umetokea wapi? Umefikaje hapa?
Nimefika hapa na huduma hii hapa, wakanipigia simu Dokta Chanangula akiwa nani hapa mkoani, na homa yangu nilikuwa na uvimbe. Nilipofika pale mkoani ndio wakanipa taarifa inabidi uende sehemu kama hiyo. Kwa hivyo nimekuja hapa nashukuru, nimeshapata matibabu naendelea vizuri.
Sasa uko tayari kurudi nyumbani?
Siku zikifikia nitaruhusiwa, nitarudi. Natangia nipate matibabu leo siku ya 7.
Haya, zawadi yako hii hapa. Asante. Asante mami.
Asante.
Naam, tuendelee kutazama kile ambacho kinatokea katika wodi hii ya 3 ya miongoni mwa majengo haya yaliyomo katika jengo kubwa hili la huduma uzazi na watoto.
Ndio.
Ulijuaje kuja hapa?
Niliumwa nikaletwa Muhimbili, nilikuwa na tatizo la uvimbe, nikafanyiwa operation, lakini bado kukawa na tatizo, ndio nikaagiziwa kuja hapa.
Ukaagizwa kuja hapa.
Ndio.
Sasa hivi tatizo limeisha.
Namshukuru Mungu tatizo limeisha, nimepata huduma nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana.
Zawadi yako hii hapa. Asante, asante sana. Haya, asanteni.
Naam, ilikuwa ni kuwaona wagonjwa, kuwapa pole, lakini sasa kuna wimbo kidogo kwa ajili umeandaliwa na mama hawa. Tusikilize.
Tuilete tuichane chane tuitupe, tuilete tuichane chane tuitupe, tuilete tuichane chane tuitupe, tuwalete tuwakumbatie tuwabusu madaktari, tuwalete tuwakumbatie tuwabusu. Asante kwa msaada wenu, hongera. Asante kwa msaada wako, hongera. Asante kwa msaada wako, hongera. Asante kwa msaada wako, hongera.
Naam, ulikuwa ni wimbo maalum huo, rais akiimbiwa pamoja na wale wote wanaotibiwa katika wodi hii iliyomo katika miongoni mwa maeneo ya jengo hili jipya kabisa. Na sasa rais ataondoka katika eneo hili